Tarehe 1 ya mwezi wa pili, Qchila aliwatolea lawama nzito sana Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake wa Wasafi. Hii ni baada ya Wasafi kuweka jina na picha ya Qchila kwenye listi ya tangazo la Wasafi Tumewasha na Tigo, show ambayo ilifanyika hapa Dar, wakimtaja kama Qchila ni miongoni mwa wasanii ambao pengine walipaswa kutumbuiza kwenye show hii, au sio? Sasa Qchila akaja kulalamika kwamba yeye hakutafutwa na hakukuwa na mawasiliano yoyote kutoka Wasafi, kwamba walikuwa wanamhitaji kwenye hii show yao. So anachokiona yeye ni kwamba walifanya utapeli kwa kutumia picha na jina lake ili kujipatia mashabiki. Alichokifanya, alikwenda kwenye akaunti yake ya Instagram na kuweka hilo tangazo, alafu akaandika, habari wa Tanzania na industry yote ya muziki kwa ujumla. I think I need to address this issue to Diamond Platnumz, Helen Kazimoto, Sallam SK na uongozi mzima wa WCB Wasafi. Nimepokea simu nyingi sana jana mpaka today kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you all know, muziki mimi ndio unanilisha na kuendesha mimi na familia yangu, na pia niko na watu nyuma yangu, yani management, ambao wameniona ni mtu wa ajabu sana, kwani jina langu limeonekana kwenye posta ya Tumewasha na Tigo na nilikuwa kama one of the performer siku ya tarehe 30 Januari uwanja wa Uhuru, kitu ambacho sio kweli, kwani sio mimi wala management yangu ilizungumza na uongozi wa Wasafi kuhusu show hiyo. Nimejaribu kuwapigia lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Hivyo basi management yangu na mimi tumetoa siku ya leo kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na wao kujiongezea credibility. Naomba Helen Kazimoto, Diamond Platnumz muact haraka on this, kwani tutakuja laumiana. Sitaki matatizo na mtu, napambana on my own. Naomba muwaeleze wa Tanzania either video au maandishi, halafu hatua nyingine zitafuata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Asubuhi njema. Hii ni posti ambayo bado ipo kwenye akaunti ya Qchila ya Instagram na mpaka sasa ikiwa na comments zaidi ya 1677. Sasa baada ya Qchila kutaka kwamba Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake waeleze wa Tanzania, yani kwa waje kwenye public waeleze kwa nini pengine waliamua kufanya huu utapeli wa kutumia picha ya Qchila pamoja na jina lake kwenye posta ya Tumewasha tu hapa Dar, wakimweka Qchila kama ni miongoni mwa wasanii ambao walipaswa kutumbuiza hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo Qchila akawa ameandika haya akiwataka watoe maelezo huku kwenye public. Na hakuishia hapo, aliongeza pia na video. Hiyo ndio ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu alitukana sana kwenye hiyo video akiwachana Diamond pamoja na uongozi wake kwa kile ambacho yeye amekiita ni kufanyiwa ama kufanya utapeli. Sasa sio Diamond wala viongozi wake ambao wali react na hizi posti za Qchila tangu tarehe 1 ya mwezi wa pili. Sasa hivi tunaelekea kuumaliza mwezi huu wa pili. Hakuna mtu yeyote kutoka Wasafi ambaye alikuja kwenye public na kuaddress hii kitu ya kwa nini pengine waliamua kufanya kitu kama hiki, kuitumia picha ya Qchila na bila kuwasiliana na muhusika, au sio? Sasa Diamond kama unavyomfahamu amekuwa ni mtu ambaye anamkubali Qchila. Hajaanza kusema leo, kitambo sana kama unamfuatilia alishawahi kuweka wazi kwamba Qchila ni miongoni mwa wasanii ambao anawakubali sana. Sasa ameweka video hizi kwenye akaunti yake ya Instagram zinazomuonyesha akiwa anasikiliza ngoma za zamani za Qchila. Alafu kwenye video ya kwanza ameandika tu favorite song of all time and favorite artist of all time no matter what, kwa maana ya kwamba wimbo bora wa muda wote na msanii bora wa muda wote haijalishi. Akaweka na emoji ya kutoa tano.
Zangu ziwe
Tampata wapi kama yule mwenye tabasamu kama lile, nimpende anipende, awe wangu maisha.
ah, ah. Ati shida zangu ziwe zake, ziwe zake, zangu ziwe zake.
Shida zangu
Ebo aga ah, ah. Ndio hiyo sasa, unaona hiyo? Ebo ah, ah.
So Diamond ni mtu ambaye kiukweli watu wengi walitarajia pengine atamchukia Qchila baada ya kile ambacho alikiandika, matusi ambayo Q Chief alitukana na vitu vingine kama hivyo, lakini jamaa amefanya tofauti kabisa na vile ambavyo wengi pengine walitarajia. Ameendelea kuonyesha love kwa Qchila kwamba ni mtu ambaye anamkubali, ndio maana hapa anasema no matter what, haijalishi kama kuna mengine ambayo ameyasema Qchila ama ametokea huko nyuma, yeye bado ameendelea kuweka msimamo wake kwamba Qchila ni msanii wake bora wa muda wote.
Nakumbuka kuna kipindi miaka ya nyuma huko alishawahi kuzungumza Diamond kwenye interview, na Qchila akaja kwenye interview akaongea vitu vizito sana kuhusiana na Diamond. So yote haya yamekuwa yakitokea ama akimtokea Diamond, mbali na kwamba yeye anakiri kumkubali Qchila, ila ndio hivyo tena, sometimes wamekuwa wanajikuta katika mivurugano kama hii. Kwa mfano hiki ambacho kimetokea kwenye hiyo show ya tarehe 30 Januari hapa Dar es Salaam, na tarehe 1 Qchila anakuja kulalamika kwa povu zito sana, akiweka video ambayo kiukweli watu wengi waliona kama amekosea, ni bora angetafuta njia nyingine, lakini sio kuja kwenye public kutokana kwa njia ambayo aliifanya. Angeweza tu kuandika ujumbe mwingine wa busara tu ambao pengine ungeweza kuwafikia wahusika, lakini sio vile ambavyo alifanya. Kama ukienda kwenye post ya Qchila, pitia tu comments, utaona the way ambavyo watu wengi walikuwa wakijaribu kumshauri. Ukielewa tena Qchila ni mkongwe, ni msanii wa muda mrefu sana. Diamond ni kama mdogo wake, au sio? So Platnumz anaweka wazi kwamba yeye anamzimia sana Qchila na anaupenda sana muziki wake, na hii sio mara ya kwanza. Ndio maana sasa hivi ameamua kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika no matter what, yeye bado kwake Qchila ni msanii bora muda wote, na nyimbo hizi za Qchila ni nyimbo zake pendwa za muda wote.
Of course mimi nimependa sana ujumbe wa Diamond ambao ameuandika pale. Ingekuwa mtu mwingine labda angeamua kumkataa kabisa Qchila na asingeposti ngoma yake hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa hili ni funzo pia hata kwa Qchila, akiona kwamba juzi tu hapa nimezungumza mabaya kuhusu Wasafi pamoja na Mondi mwenyewe, lakini leo ni mtu ambaye anaposti na kuzungumza hivyo, kunikubali na kupenda nyimbo yangu hiyo. Kwa hiyo kiukweli mimi nafikiri sometime kuna haja ya kujifunza. Ukiona labda pengine mdogo wako au mkubwa amekosea hasa kwenye mziki, kuna namna pengine unapaswa kuchukua hatua kwenda kulalamika, lakini sio kama vile ambavyo alifanya Qchila, kuongea vile mitandaoni, kutukana, haikuwa sawa. Leo unaona akiona hiyo atasemaje, unaona. Na Mondi mwenyewe tangu zamani anakubali kwamba Qchila alikuwa anamkubali, ni mtu ambaye pengine alimpa, tuseme alimmotivate kufanya muziki. Kwa hiyo leo amemposti na hii ni funzo kwa wengi sana. Na hiyo ngoma ni ngoma kali by the way, inaitwa Kama Yule ya Qchila. Kwa hiyo mimi nimependa ujumbe wa Chibu kwenda kwa Chila, na nafikiri pia akiuona huko mwenyewe kaka yule atajiuliza mara mbili. Nafikiri nilikosea kuzungumza vile mara ya kwanza.
So sifahamu kama pengine Diamond alishawahi kumtafuta private, kwa sababu Qchila alikuwa anawataka waje kwenye public watoe maelezo ya maandishi ama video kwa nini pengine walikifanya hicho kitendo ambacho yeye amekiona kama ni utapeli. Lakini ndio hivyo, umepita muda mrefu sana, sasa hivi tunaelekea kumaliza mwezi wa pili. Diamond anakuja kuweka videos kama hizi zinazomuonyesha akiwa nyumbani kwake, anasikiliza, amini anatazama ngoma za Qchila na kuandika maneno kama haya kama Qchila ni msanii bora wa muda wote na hizi ngoma ni ngoma bora za muda wote. Nataka utuambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.